Iko sababu
ya kuzaliwa duniani.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa. Kwa jina naitwa Mwalimu Michael Bochela, ni mtumishi wa kanisa la KKKT Kunduchi Beach. Pia ni mwalimu mwandamizi wa kwaya ya Uinjilisti KKKT Kunduchi Beach. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha kaka yangu Adolf Mbinga. Maana tarehe 3 alikuwa Kunduchi Beach na alilala nyumbani kwangu ili ahudumu Jumapili ya tarehe 4 kanisani. Wakati yupo nyumbani kwangu usiku huo, aliniomba nipumzike ili nisije nikakosa nguvu za kufanya ibada kesho yake kanisani, ambayo ni Jumapili ambayo ilikuwa inafuata kesho yake. Alinitazama akanihurumia, maana nilikuwa nafanya kazi katika hali ambayo aligundua kwamba na dalili zote za uchovu, na ndio maana aliniomba niahirishe kazi hiyo ambayo nilikuwa nikiedit tangazo ili kesho yake niwe na nguvu mpya kwenye ibada. Lakini mimi nilikataa na nikamwambia hapa duniani hakuna kupumzika bro. Kaka yangu Mbinga aliguna kama kawaida yake. Hiyo ni kweli, tutapumzika mbinguni. Ama kweli kaka yangu Adolf Mbinga umetuacha duniani, pumzika kwa amani. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi. Hivyo tujiandae, tuache dhambi, tupendane, tusameheane, maana siku zetu si nyingi hapa duniani. Kaka yangu Adolf Mbinga alikuwa msaada sana kwangu binafsi na kwenye kwaya yetu ya Uinjilisti KKKT Kunduchi Beach. Zipo nyimbo nyingi ambazo nilitunga, kisha kaka Adolf Mbinga alitengeneza mziki arrangement. Hebu sikiliza mpangilio wa wimbo huu ambao ndio wimbo wa kwanza kabisa kuutengeneza katika kanisa la KKKT Kunduchi Beach. Ninasema wimbo wa kwanza maana tangu nimuombe Adolf Mbinga aje kuungana nasi kwenye mziki wa Injili, maana hata mimi pia nilikuwa nikipiga mziki wa bendi duniani. Hivyo kwa sababu nawafahamu wanamuziki wengi, nilimuomba kaka Adolf Mbinga amrudie Mungu na Mungu ili amtunze na kumpatia maisha mazuri ya kiroho. Kaka yangu Mbinga alikubali na akajiunga na kwaya hii ya Uinjilisti. Ndipo nilitunga wimbo huu wa kwanza kabisa kwake na aliutengeneza mziki kwa viwango vya juu sana. Sikiliza wimbo huu kidogo ili uweze kuona ni jinsi gani kaka Adolf Mbinga alifanya kazi yake kwa uadilifu.
Iko sababu
ya kuzaliwa duniani.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa
ulisababisha kaka Mbinga kubaki kanisani, kwa maana walijitokeza wafadhili wa kumlipia kodi ya nyumba na kumhamishia Kunduchi Beach. Ukisikiliza wimbo huo kwa uzuri kabisa na kwa utulivu, utagundua kabisa kwamba kweli iko sababu, iko sababu ya kuzaliwa duniani.
Iko sababu
ya kuzaliwa duniani.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa Tanzania.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa Mkristo.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa mwanaume.
Kaka yetu Adolf Mbinga, pumzika kwa amani, na sisi tupo nyuma yako. Wimbo huu Iko Sababu ni moja ya nyimbo za albamu mpya ya kwaya ya Uinjilisti yenye nyimbo 10 na zote ni utunzi wangu mimi Mwalimu Michael Bochela. Kaka Adolf Mbinga alitengeneza nyimbo zote hizi kwa kutengenezea mziki mzuri kama ulivyosikia katika wimbo huo. Kaka Adolf Mbinga, pumzika kwa amani. Sadaka yako ya upigaji gitaa la solo utadumu vizazi na vizazi, milele na milele.
Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako
Nalikutakasa.
Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako
Nalikutakasa.
Pumzika kwa amani kaka Adolf Mbinga. Tupate kidogo ladha ya gitaa la kaka Adolf Mbinga katika wimbo huu Iko Sababu. Ni moja ya nyimbo katika albamu ya kwaya ya Uinjilisti KKKT Kunduchi Beach, ambayo albamu ina nyimbo 10 na zote hizo arrangement ni kaka Adolf Mbinga. Makala hii imeandaliwa nami Michael Bochela. Kwaheri.
Iko sababu
ya kuzaliwa duniani.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa Tanzania.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa Mkristo.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa mwanaume.
Oh, iko sababu jamani
ya kuzaliwa mwanamke.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa Afrika.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa duniani.
Oh, iko sababu wapendwa
ya kuzaliwa Tanzania.
Oh, iko sababu
ya kuzaliwa